Lakini kuna siri kidogo ningetaka mjue. Mtu wa maandamano is always a government person. Ako kwa opposition but is also always in government. Tulikuwa naye tunapambana na Moi, lakini si aliingia akafuta Kamotho kazi, akawa secretary general wa KANU, akaingia kwa serikali, si ndio? Serikali ya Kibaki si alikuwa prime minister, si ndio? Ya Uhuru si alikuwa na handshake, akaingia ndani. Hii maandamano, hakuna maandamano inafanywa, ni mtu anafanya application ya kazi. The question is, how many people are going to die? Ni biashara ngapi tutaharibu ili mtu apate kazi? So Kimani Ichung'wah, hiyo ofisi umesema mtatengeneza hapo mbunge, tafadhali harakisha mtu apate kazi, maandamano ikwishe.